Yo, Prezi,
Jamani, si vipi majamaa? It's a beautiful day, Young Boy President again. I welcome everybody into this Scorpio Music and Podcast. It's a beautiful moment. Listen for this.
Nilishawapa time ya kuteka Island.
Lakini hawakufanya wakaniacha ni take over.
King of Bosongo, Young Prizzy number one.
Nataka kuwa mada tena wasiombe msamaha. First of all, before tuendelee, I wanna cheer up. I wanna cheer up every Scorpio fan.
Niko nayo wamento
Every Scorpio fan family, man. It's a beautiful time, Young Boy President. You've made me being a shineable boy.
Talanta nero mbote nzamba zekoro.
Hii ni talanta imefanya nimeketi hapa hivi each and every moment, bringing you good music, good vibes.
Kamache, mache
Remember before
sababu wananipenda.
we started this show, man, nimekuwa na idea mob sana, lakini that is not what has brought me here, but this today I'm here for episode 5, man.
Wanaimba ngoma zangu. Kuru
Shukran sana, shukran sana, shukran sana, man. Shukran sana, shukran sana, man. Shukran sana. Wale wote wenye wamesubscribe on my page at Young Boy President na kuwatch video zangu zote.
Amandegere. Kila mtu sing.
You can see back me, back me, back me hapa hivi ni mavideo zingine mwecheche.
Kila
Young Boy President, man, nasema asante sana. It's been a while, man.
Young Prezi Prezi.
Niko nikipost video alafu within some hours, man, video zime blow, man.
Young Prezi Prezi.
Kama huja subscribe, man, kama huja watch, remember you are missing something.
Young Prezi Prezi to the world.
Remember sasa tuko episode 5 and it's the road to greatness.
Young Prezi Prezi Prezi.
Episode 1 ilikuwa road to greatness.
Penda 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 mo. Abana babo songo na wapenda mi amor. Salamu za baraka mpoke kutoka juu juu.
Yaman.
Juu kwake baba. Umura umachoka tata ndoke mansamu. Elieta liane tata lisike bune tabu.
In a musical power, remember Young Boy President representing everything.
Kutaka kuniona
The Scorpio Music and Podcast is all about vibing, kupeana mziki na alafu kubonga more in more, yeah.
Overall.
Alafu tunajuliana hali kama mafans na presenter Young Boy President.
Kwa sababu we are all
Man, nafanya hii kitu kwa sababu ya passion. I've been wanting to be a radio presenter, but unajua hiyo chance jo. Sasa ndio wakati wangu, nataka mnisaidie mafans.
We tell them you
Support the boy by subscribing.
King of Bosongo to the world.
Remember, I'm the king of Bosongo, Young Boy President. That's my new release.
King of Bosongo to
It's all over Spotify. It's all over Apple Music.
Yeah.
It's all over YouTube Music.
Yeah.
And remember, we are doing these videos tunazipeleka YouTube pale, yeah man.
Bosongo to the world.
Young Boy President and I represent the culture in a bigger way.
Yeah.
Hii ni about passion and love. Yeah man, Young Boy President, the President. Number uno representing the culture. That's what I do in a big, big, big merciful way. Another cheer up for my fans, man. Sasa hivi venye tunaongea, jana usiku nimeupload episode 3 na episode 4. Yaani cha kushangaza ni moja tu. Cha kushangaza ni ati kuna watu wako tu tayari kuongoza hizo video zianguke tu YouTube na watch. Man, sijui yani ni watankaje my people, sijui niwaambie nini. Yani sijui what can I tell you, my people. Shukran sana. God endelee kuwa bless in abundance, man. Sasa hivi nimeketi hapa, we are doing episode 5. Episode 4 jana ilikuwa, man, the kitchen is very hot. The kitchen will be always very hot. Episode 3 ilikuwa ni about be cautious about fake friends. Kuna wale ma fake friends wenye wanajifanya good friends, alafu they just there for you because uko na kitu fulani una provide. Sahi episode 4 it's loading buda. Vile naangalia sahi it's almost coming to an end of upload in a come YouTube. Bro, sister, man, kama una pass through YouTube, remember I go by the name Young Boy Presidente, the Le President. That's Prizzy Boy into brackets. Go on my YouTube channel, subscribe, like, share, comment, and shukran sana, man. Shukran sana kwa wale ma followers wote wa YouTube, 3,500 followers. Thank you for the followers on my TikTok at Young Boy Presidente, the Le President. You know, you are doing a lot for me, man. You are doing a lot for me. Woo! Yeah, man, Young Boy Presidente, the Le President. At the meantime, I want to welcome you onto the episode 5, man. Leo ni ile day nataka nikuulize swali moja. Are you really living that life? Are you living that life? Unaishi ile life? Kuna ile life fulani ulipromise yourself. Unaelewa? Kuna ile life fulani ulipromise yourself. Are you living that life, my people?
The man I'm becoming. I really am the man I'm becoming. The man I'm becoming.
Are You becoming that person, yeah? And that's all about this song, man. Are you becoming that man? Are you becoming that lady?
Tell me we made it where I wanna be.
Yeah, tumetoka mbali sana tukiambiwa, mkiambiwa mastori zetu buda huwezi taka kusikiza yani. Kuna wengine yani hamwezi taka kumaliziwa hizo mastori, acha nikwambie. Kuna watu wengine tumetoka mbali, but are you living that life? Unajua venye tuko sahi my youth man, tukigrow, obvious tulikuwa tunaishi na maparo. Lakini kila msee akiwa kejani, akiwa homestead huko alikuwa na ambition fulani. Mimi nataka kukua hii kitu, mimi nataka kukua hii kitu, mimi nataka kukua hii kitu. Sasa imagine wale wote wenye tuko hii miaka yenye tuko sasa hii, tumeishi over 27, 28, 29, 30 years. That's the most we are living. Sasa hii wenye tuko sasa hii, yani sijasema tu we are living that to die. Wenye tumeishi hiyo maisha mpaka sasa hii. Kuna ile life fulani ulikuwa una promise your parents ama unajipromise, unaambia msee, mimi one day I'm gonna be that person. I remember one day I'm gonna tell my mom nimeishi ile life for real yenye niliwahi kuambia nitaishi. Niliwahi ambia mkoro wangu mimi nitaishi one day watu wataniwatch na nitaenda mbali sana. Bro, yani I can't imagine I'm living that life, but it's not yet that real full life, but I'm still living that life as now. Niko studio. There is a time I used to have that vision, bro. Najiambia I'm living now. Naweza andika ngoma kwa kitabu. Will it come a time yenye nitakuja kuingia studio ni record hiyo ngoma? Itakuja kufika studio siku moja nikaa hivi. Juu mimi nilikuwa napenda yani sijui nitakuwa nawakumbusha mara ngapi, lakini mtanisamee. I've been wanting to be a radio presenter. Nimekuwa nikitamani sana nikaa hivi niongee na watu yani, hata kama hawatani watch wanisikize. Lakini sasa hivi venye social media imecome in abundance man, na imecome in a full mode. Sasa hivi tunaweza jisikiza na tunajiwatch. Sasa hivi niko hapa nimeketi na tenje yangu najirecord, alafu nita-upload, alafu watu wataniwatch na watanisikiza. That's what I wanted, that life, man. So my question is, are you still living that life? Are you living? Are you living that life you promised yourself? Na kama bado, tafadhali usi give up and don't ever listen. Unajua from back nimekuwa nikiwaambia episode 1, 2, 3. Nimekuwa nikiwaambia tafadhali ukitaka kuishi life poa, usisikize kitu watu wanakuambia. Some people out here, unajua kuna ile msemo inasema even a fool grows old, huh? Kuna wale wazee wenye wame grow old sasa they are over 80. Hadi wewe unaangalia hivi unaambia Mungu si unipe hii miaka, lakini yes, miaka unaweza pewa, lakini ukipewa ile kitu iko kwa akili ya huyu mtu hata unajiuliza mbona ameishi miaka yote. So don't listen to everybody, don't listen to every old man, listen to wise words. Kuna mtu anaweza kuambia hiyo kitu unafanya ibambi, lakini unajua mbona anakuambia hivyo? Kwa sababu yeye anaona hiyo ni failure. Yaani ali fail. Kuna kitu ali fail kwa life sana, anaona unajaribu kuachieve, anataka uende hiyo mkondo. And there are some people who are like that. Na ni wengi sana in the community. Most of us tumecome from the village. Man, tumecome from the village yenyewe. Sisi wenyewe tulikuwa tunaangalia hivi tunashindwa, will we get out of this place? Lakini kuna venye God you deal na maparo yetu. Unapata paro ameachieve, alafu anawatoa village, anawapeleka place fulani, alafu hizo idea ulikuanga nazo zinaanza ku come through. That's the life, bro. Lakini bado kama uko village, don't ever, don't ever limit your dreams and your vision. Don't ever listen to those people telling you that you can't do it, you can't achieve it. How? How? How can't you achieve it at you go from the village? Bro, kuna watu wengi sana wametoka village and they are the top tiers huko juu. So ukiangalia maproducer wengi, mimi na watching Vince on the Beat. Kuna mangoma anasema boy from the village. Kuna watu wametoka mashinani bro, hata wengine wetu tumetoka mahali kuko karibu na lami. Kuna watu wametoka mashinani. Yaani mtu ako huko ndani lakini zile idea ako nazo za huku anasema one day I'm gonna live this life. Hata si kitambo, ni jana ndio nilikuwa napita on TikTok bro. Wase, mimi napendanga kuangalia teachings za Dr. Munroe sana, the late. This guy, ukisikiza teachings zake, and I've been always telling you and I will continue telling you, tafadhali go on to his YouTube channel Dr. Munroe's Teachings, huko utapata hizo ma teachings bro. Hiyo ni more than a church. Yaani hizo ma teachings ni more than church. Yaani utakuwa unasikiza hivi mpaka unajiuliza, what? So is this the world? Bro, that guy yeye hakuwa anaenda, hakuwa anahubiri kwa church. Actually that guy didn't preach. He was getting a verse from the Bible, ana relate kwa life, alafu anailete na spiritual life, alafu anakupea in a real life thing.
We ukisikiza hiyo maneno bro, mpaka unajiuliza, ha? So ukisikia mtu anakuambia I've come from poverty, kuna venye poverty, you can't tell me nothing about poverty. Young boy president, I'm one of them bro. I'm one of them, I can tell you. Poverty. Yaani tunaishi kwa kinyumba kia nyasi, mimi na ndugu zangu wawili, alafu mokoro wangu anaamka asubuhi, anakuja tu hapo anatuamsha, pa pa pa. Ni masaa. Amkeni, unaona ameingia hapo, ako ni kameko mawe tatu. Sufuria zimejana hapo, ni mapanya tu, tumelala na kuku chini ya kitanda. Saa zingine hata ile mnyama inakula, inakatanga kuku kichwa, ishapenya huko juu, imeingia ndani, imekata kuku kichwa na huna habari. Asubuhi mnaamka mnapata hadi vifaranga zilikuwa zimejaajaa hapo. Yaani poverty, mnalala hadi na kuku kwa nyumba, ni mambuzi tu ndio hatuku afford kulala nazo kwa sababu hatukuwa nazo. Lakini you can't tell me nothing about poverty. So hii poverty ilikuwa imenikera sana. Yaani hadi nilikuwa naangalia budangu nashindwa, nitagrow kweli nitoe huyu mzae? Kumbe mzae naye alikuwa na vision. Hakuna mtu anaanga vision. There is a time nimeuliza budangu, are you living the life ulikuwa unataka kuishi? Budangu akaniambia, wewe huwezi elewa. I'm living it more than I thought I could live it. Imagine that kind of life. So na mimi ile vision nilikuwa nayo, kumbe mzee alikuwa nayo. So kila mtu ako na vision ya kutaka ku live that life yenye ana. Saa mimi nakuuliza swali, are you living that life? That's the topic of episode 5, man. Na mimi nataka ujiulize, na ukijiuliza tafadhali jijibu. Alafu jiulize, whatever I'm doing, does it pay off to bring me that life? Kwa sababu najua sahii kuna wengine wetu tulipromise a life, lakini tumeingiana na mapenzi before the life. And that's very wrong bro. Usikaiweka mapenzi mbele buda. Hii naongea na mabuda sahii na machaji. Yo, machaji. Usikai eka mapenzi mbele. Mukuchu kwanza. Ile life. Mimi nimekuambia kwa song hapa lately, nimekuambiaje kuna kibenz kinaningoja kwa yard. Pia wewe kuna kibenz kinakungoja kwa yard. Ile gari yenye ulikuwa umejipromise bro, hebu make sure. Mimi hata bado sijalive hiyo life. Sina gari, sina nini. The only life I can say nilijipromise na live. Ndio hii ya Scorpio Music and Podcast. I had a vision bro. Nilikuwa nakaa hivi, saa zingine hata nikienda ka nature walk najiuliza can it be? Saa zingine nikijiuliza can it be, naona hiyo ni limitation. Najiambia it must be. It must be. Don't forget the life you promised yourself. And nothing is bad in this world kama kujipromise kitu na usifanikishe. Na hakuna kitu tamu hii dunia. Ile masaa umeketi hivi, ukiangalia all around, unasema yes. Bro, kuna time niliona hii vision na ni ukweli. Saa zingine hata unajiulizanga kwani huyu Mungu anakuanga wapi? Ananisikizanga nikibonga bro. Kwa sababu kuna saa zingine unajipea promises mpaka unajiongelesha. Unasema wallahi kitu fulani hii mpaka nitaishi. Hata kama wataikataa nitaishi by force. Sasa kuna wengi wetu hapa nje wanaishi ile life yenye wamefosiwa na binadamu mwenzao, either ma parents, either mabeshte, either we mwenyewe unajiamulia. Kwa sababu unajua mabeshte wanakuleadaje. Huna kana mabeshte imbo. Ndile nimekuambia in episode 3 tumebonga about being conscious, be cautious about your fake friends. Unaona beshte anakudrag tu into drugs, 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 drugs. Unajiuliza huyu mtu anakuanga na vision kweli, lakini na wewe umekuwa addicted na mabeshte na madawa, unajisahau. Inafika ile time yenye mtu tumefika 40, tulikuwa tuna roll pamoja, kuna mtu alianza kujenga 30, after 10 years ile kitu alikuwa ame pray about na ameiona ina come through. Wa. Alafu unaona tu kazi ni kuvuna na kukamua. Yaani anakamua maziwa mbaya, maziwa mbaya. Wewe ndio uko 40, unajiuliza mbona sikufollow ile channel. Sasa hapo ndio depression inaingia. Depression ikiingianga hapo bro, you hate the family, hata huna haja na maisha, unakuwa drug addict, pombe nini. Lakini it's never too late. Whatever you promised your life, make sure to live it. Man, hakuna kitu mbaya sana hii dunia. Mi kuna time nilikuwa najiuliza hivi, Kuna mafamily members wetu nimekuwa nikiona wakiwa so addicted. Mpaka mi naona mtu wa home kabisa anaenda kuongelesha jamaa, lakini huyu mtu anaenda kuongelesha relative kuhusu hii addiction, hajui kwamba mwenye wanaishi na yeye ako addicted chini ya maji. Ni venye yangu yake ijatoka ama yangu ijatoka. Najiongelelea as an example. Unadhani huyu mtu anasaidiwa, lakini wewe ndio unajiharibu zaidi. Ukidhani sasa siku moja unapata huyu mwenye alikuwa anasaidiwa amekuwa sawa, alafu wewe unapata ndio vitu zimeharibika. Bro, nililearn from a lot. Mimi kitu pray sana kwa God every time, every time mi najiekanga kwa maombi, naambianga God, tafadhali God usinitumie like a bad example. Unajua God is possible akutumie ka bad example kwa sababu ukiamua ku get yourself into something yenye God hataki, God is very annoyed and jealous, kwa sababu he's trying to show you something, lakini wewe una chip inside more and more and more. Kuna huyu pastor fulani anapitanga jiji, anaendanga hivyo ghetto, anapatana na ama jamaa wamekuwa addicted na pombe na nini, unapata amekaa na wao, si, nimesahau jina yake. Ukiingia TikTok utaona ana trend sana. Huyu jamaa anapita hivi, anakaa na wazee na mavijana. Unasikia kijana anakuja hapo, akipewa ka microphone anaongea. Anasema, men, mimi nilikuwa mboka. Hii kutoka kazi, unafika jioni, unasema acha nipite chuom. Ka keg, keg. Kawaida tumepitia hapo mavijana. Kama hujapitia hapo, shukuru Mungu usipite hapo tafadhali. Unasikia anauliza kijana, na wewe unafeelaje hii life? Unasikia kijana anasema, man, yaani kama kuna kitu imeniharibia life ni hii chang'aa, ni hii pombe. Alafu shida ya chang'aa ni moja. Chang'aa ukiingia ndani kutoka ile sasa ndio hata sijui wanaitanga Mombasa ya pili. Juu ukiingia ni furaha, kutoka ni matanga. Ile chang'aa inakufanya hukuli. Ile chang'aa inakufanya unakuwa drained, unakonda, inakata matumbo juu hujai kunywa hata maji. Sasa unapata beshte yako ni mtu hata ukimpeleka hoteli anakunywa tu supu, anaacha chakula real. Na anaenda kunywa hiyo kitu ya 100. Sasa unasikia kijana anasema hii kitu iliniharibia kazi. Alafu ukisikia swali anaulizwa next, ukitaka unaweza acha. Anasema yani mimi ningepata njia ya kuacha. Bro, kuna watu wengi sana wanatamani waache hizi vitu. Shida ni addiction. Man, addiction is a very addiction. Na hata sijui meaning ya addiction ni nini. Addiction, man, hebu acha niangalie hata hapa hivi kwa simu. Addiction is a very bad thing, bro. Addiction inaweza ikakudrain. Addiction. Sasa imagine, addiction ni si ya madre pekee. Kuna addiction ingine mbaya sana inaitwa addiction ya madem. Addiction ya madem. Addiction. Addiction ya madem. Addiction ya wanawake. Hiyo nao ni ingine inaitwa lust, bro, ni mbaya sana. Hiyo addiction ni mbaya. Hapa hivi addiction, a state that is characterized by a compulsive drug use or compulsive engagement in rewarding behavior despite negative consequences. The state, hii ni meaning ya pili, the state of being addicted, devotion, inclination, a habit or practice that damages, jeopardizes, or shortens one's life, but when seized causes trauma. But when seized, it causes trauma, bro. A pathological relationship to mood altering experience that has life damaging consequences. Unaona meaning ya damage? Damage yani meaning yake hata hakuna positive hapo, ni negative zote. Yani ina damage, ina shorten life, ina cause trauma. That's why unaona mtu amekuwa addicted sana, before atoke in from the addiction, unajua mwili itakuwa imemiss ile kitu sana. Kuna kitu umezoea, umezoesha mwili. Sasa mwili inafika mahali fulani, umeikosesha ile kitu. Unasikia mwili inakataa. Mwili inaanza kucause trauma. Trauma number 1, bad dreams, evil dreams. Kama hujapitia bro, I'm an example. I thank God, bro, yani I'm out of that. Yani kama dreams, bro. Unaweza dream vitu zingine mpaka unajiuliza, Mungu, kwani hii dunia niko wapi? Sasa unajua hizo dreams zinakualter, unasema zi, sitaki kudream leo. Tena unarudi kwa ile kitu, hiyo ndio addiction. Tena unasema acha niguze kidogo nisiote. Ukiuguza kidogo tena umerudi kwa ile step 1. Tena kesho, hata si kesho, after zimeshuka tena unarudi. Sasa ndio ukill addiction ina need self respect, ina need patience, ina need a lot of workouts. Bro, una need workout utoe zile toxics zote kwa mwili. Yani ndio utoke kwa addiction, ndio kuja stand straight. This is the point where you will start living the life you promised yourself. Juu hawa wase wote nikisikiza story zao, hakuna difference na what people pass through like I. Bro, like unajiuliza kama kuna addiction mbaya sana ni ile yenye ukikula hiyo kitu alafu unasema I'm now working on this. Let me bro, out work on that thing. That thing that you've taken into your body inataka kukupea comfort. Na comfort ndio maana hatuwezi achieve ile dream tulikuwa tuna pray for. So unapata mtu ile dream ulikuwa umecry for imekuwa cut short with addiction, imekuwa cut off with the traumas, imekuwa cut off with comfort zone, imekuwa cut off. Bro, kama mimi kuna time nikiingia studio, mi hata saa zingine najiulizanga kutoka 2017 mpaka saa hii sijapata hit song. Okay, maybe ni God, lakini siwezi claim God. Hapo hivyo naweza sema maybe ile comfort zone nilikuwa nikikulia hiyo kitu nikisema nitaingia studio nichafue. Sasa hiyo shida ingine tena ya sisi binadamu ni copying. That's why I tell you here in Scorpio Music and Podcast, we don't copy, we don't chase, we don't race, and sisi we don't compare ourselves with each other. Kwa sababu I've seen comparison killing me. I've seen competition trying to kill me. Yani unaona mtu amesonga na unataka kufika mahali yako na hujui hizi steps amemake ni gani. Corners ni kama 90, unataka kuruka hizo corner, bro. You can't. You can't. The only thing ni uamue from destination 1 mpaka ya mwisho ndio ufike, ndio uende mahali yule jamaa yako. And remember ule jamaa mwenye unataka kucompete, yeye halali. Kuna kitu anafanya akisonga, akisonga, akisonga. So asi ati amekaa hivi anakungoja. So na yeye kuna ile life fulani anaenda nayo. So yeye mahali alianzia ndio uone ile tabia anafanya, bro. Lakini tuseme tu kweli, most of the artists wenye tuna grow upcoming, we copy a lot the artist wenye wako juu. That's the fact. And we dream about living the life they are dreaming, we don't know where they pass through. Sasa wewe umekaa kwa game for 4 years, kuna mtu amekaa kwa game for 14 years, haujui aliingiaje huko. Sasa unamuona kwa mtandao kila mahali nika ama unamuona nika drink kwa mkono, umeona jamaa amekaa fiti, haujui mahali jamaa alipita akafika huko. Huyu jamaa maybe hata hakuwa anatumia hizo vitu kabisa. Career yake ikagrow, ndiye akaanza kufika huko on the peak. Sasa unajua ukifika peak kuna vitu zingine zina cause those kind of traumas. Career nayo sio ya mchezo. So na wewe haujaanza career yako from down, umeanza kucheza kaa yeye na ako on top. Si unaona? Sasa wewe ukidhani ati unafanya hivyo unaingia studio, hata kitu unatoa haiendi hata more than 10 views ama hata bro. Sasa ndio the time ukuje kurealize mbona na chase ile na chase hii, ile comfort inaanza kubring down. Unaanza kukaa chini, unaanza kujiuliza God nitatoka lini? Kumbe si God, ni wewe. Hii life now ni funny sana, bro. And so for me, today's topic ilikuwa ni very simple. Are you really living the life you promised yourself? Ama are you ready to live that life you promised yourself? Because hapo hivi, remember Scorpio Music and Podcast, we chilling, we having good moments, conversation na muziki kwa umbali. Alafu more talks and more experiences za life.
Bring them hits, boy.
Na kama unajua haujani watch, you are missing something, yo. And the only place you can get me, it's YouTube at Young Boy Presidente into brackets prizzy boy. Hapo ndio unapata hii conversation yote, but remember on Spotify, hapo ndio unaenda kupata muziki yangu. Like now tumerelease a new release inaitwa King of Bosongo. We have many songs. Just go search Young Boy Presidente tafadhali. Follow me. Tutatoka bro, tutatoka. Hii kitu mimi naamini. Bro, the trust I have, bro, and the belief I have is that only God knows. No human being can measure. They will measure it when ile time nitakuwa nimetoka, watakuwa wachizi mavideo wanajiuliza, kumbe you can speak to existence.
And that's the reality of life. And so remember to follow me on Instagram at Young Boy Presidente. Follow me on Facebook at Young Boy Presidente, and thank you for the followers. And thank you for the subscribers each and every day. And thank you for the viewers who are viewing my video and supporting me each and every moment here. Young Boy Presidente, me no sleeping, me no sleeping, me no sleeping. Buda nakwambia hivi, usingizi sitaki. Usingizi itakuja kama ile time ya nimelala hivi na do inaingia kama nimelala. Hakuna kitu mzuri kama ile time umetulia hivi, do zina come to. So yani unaingia hivi, ukiingia Spotify, yani unaangalia hivi 100,000 monthly listeners. Hiyo ni mukuchu. Unaka withdraw tu. Ukiingia hivi YouTube, kuangalia hivi, that's what we say that you are sleeping while working. Hiyo ndio time usingizi inaweza. Sasa hiyo usingizi inatoka wapi ndugu yangu? Mimi hata saa hii bro, mtu asiniambie story na mamanzi. Hiyo nao jieke. Kusema tu kweli. Sasa hii mimi naleta liability ya nini? Mimi manzi naweza taka saa hii ni manzi tunaweza saidiana naye kwa hii kazi, na ni mtu anaweza taka kuwa experience ya kitu kama kusoma na kufanya kitu. Kama unajua wewe ni manzi na kuna kitu uko nayo, you can work in a podcast na nini tufanye kitu. I'm ready. Kama any boy come through. Sijasema ati nataka manzi hapa. Lakini kitu nasema manzi kwa life, mambo ya mapenzi before pesa bro. Hapo hivyo hiyo ni lockdown. Hata hiyo si lockdown, hiyo ni more than lockdown yenye tunataka kuletewa ya Ebola. So kitu ingine, don't forget those people who helped you to be where you are. Na hiyo ndio kitu ingine si machaji usahau sana. Mostly machaji usahau sana. Mademu at least ukumbuka home juu unajua mademu kuanga na ile roho ya home. Lakini kuna machaji tukitoka mtaani geshagi tukienda mtaani bro. Yani unasahau place ulitoka, unasahau hata wale watu wenye tuko na wao bro, tuko na wao. Yani wengine wetu hata ni wa home kabisa. Mtu ameenda more than 15 years. Yani nasikianga tu kuna watu wana exist. Ati ukimuuliza mbona ufanye hivyo, ati kuna watu walini bro. Sasa watu wakikukosea unaenda milele na kitu yukupata huko nje, nani utakimbilia wa kwanza? Unajua stranger yes anaweza kukusaidia, but not in some situations zenye ni kama za familia. Mi kitu yenye naamini bro, a family number one. Hata kama wameinikosea na kufanya kitu mbaya, family members they are worse, but they are the best when it comes to problems, because that's where you will be sent by those strangers. Strangers watakusaidia vitu mingi sana. Kama sisi wengi wetu tumesaidiwa na ma strangers hata kuliko familia. Lakini you know, when you come back, they are the ones to receive you. Na hiyo ndio fact of life. Yani hii ni vitu zingine, wisdom ya mzee bro. Usikai tamani upate kwingine, utaipata hapa Scorpio Music and Podcast. Man, mimi nashukuru sana. It's been a good moment. The late president number one, King of Osongo. Remember all this is coming from the land of BSNG. Yani tunataka kuteka kitaa na tunataka kuteka hii anga kutoka Evinyoro. Yani unajua Evinyoro tunamaanisha nini? Ni kama watu wanasemanga jina kuomoka. Unajua kuomoka ni jina ya Kikisii, kuomoka. Kuomoka yani ni kubomoka. Kubomoka ya nyumba. Kama si tulikuwa tunaishi kwa nyumba za matope zetu, tulikuwa tuna smald and that mchanga yenye fulani hivi tunaita ekeguse, you know. Tunachanganya alafu tunaanza kutengeneza smoothening of the house. So inafika mahali hiyo ikikauka inaanzanga kucrack, kucrack, kukinyesha inyeshewe inaanguka, yani inaomoka. Sasa kuomoka inaitwa hapo. Alafu watu wengi tumetokea Vinyoro huko ndani. Don't forget Vinyoro. And don't forget those people who helped you to be where you are, and those people who are supporting you to live the life that you want. But remember, the life that you want, it naturally comes from you. Hakuna mahali ingine utaiget, sawa? Hakuna mahali ingine utapata hiyo life, na hakuna mtu mwingine atakupea hiyo life. Hiyo life, it's for you and for you alone, and you are building it for the generations to come. Not people's generation. Your kids, the kids that your kids will bear, your grandkids, your kids, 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 you know, you feeling me? Yo, young boy president on this one. It's been a good moment. Man, cheer up to everybody, and thank you so much for everybody. If you come across this video, remember to like, to comment, and to share at Young Boy Presidente, the Le President. That's my YouTube channel at Young Boy Presidente, into brackets, prizzy boy. Yeah, man. It's been a wholesome time. The Le President number one. We're making it real.
Au sio? Bele President. Peace, nawapenda sana. Remember to follow me on TikTok at @YoungBoyPresidante. There you will find my short videos that will direct you to my YouTube channel. And there you go to my Instagram at @YoungBoyPresidante, Facebook at @YoungBoyPresidante. Follow, like, share, comment. And remember, YouTube, Young Boy Presidante into brackets prizzy boy. My YouTube music, Spotify, Apple Music, you'll find my music there and I cheer. Peace, nawapenda tu sana. God bless in abundance, au sio? Nawapenda tu sana. God aendelee kuwalinda. Nawapenda man pia.